Hey guys, mimi naitwa Jane Kioko. Naitwa Jane Kioko. Nini mimi ni Mama Tracy na Kioko ni brother yangu. Na tulikuwa watatu, mmoja akakufa. So story iko hivi. Mimi nimerecord video. Nimerecord video about Kioko. Jua nini Kioko ashazoea kutesa mamake. Like hakuna mtu mwenye anasikizana naye nyumbani. First, mi Kioko hakuna school fees analipianga Tracy. Na sijamwambia alipie Tracy school fees hata kidogo. Sawa? Tracy ako grade 4. School fees yenye Kioko alishailipa, alilipanga one term na hata kumalizanga yote, which is nili appreciate nikasema asante. Sawa? Kitu ya pili about kulipia mtoto wangu hosi ni sawa, sijakataa. Alimpeleka hospitali, alinipigia, nilienda, kuna time daktari walikuwa wamegoma, nilimpigia simu nikiwa nini Mama Lucy. Nikamwambia niko Mama Lucy na hosi zimegoma. Yote mlikuwa tunasikizana. Nikamwambiaje? Akaniambia nifanyaje, nipeleke mtoto kwa Maroko. Kufika bypass, nikienda nilikuwa kwa Uber, akanipigia simu akaniambia nirudishe mtoto kwa nyumba. Utarudisha mtoto kwa nyumba, mtoto amekauka, ana converse, umrudishe kwa nyumba, akakufia kwa nyumba ama. Mimi nikasema mimi sitarudi. Acha niende hata kama mamangu atauza shamba mtoto wangu atibiwe. Mimi kufika venye niliuliza nikasema nimetumwa na Kioko, wakachukua mtoto wakaanza kumtibu. Nikakaa hosi for 3 days, bili ikakuja. Kioko kumwambia lipe bili akaniambia nijipange. Kidogo kidogo sijui alifikiria nini, akaniambia, nikaambiwa nitoke. Sawa? Nili appreciate, sijakataa. Kitu ya tatu, Kioko saizi hakuna mtu mwenye anadharau mamake hata kidogo. Kioko ako na kazi za kupigia mamake simu kumwambia hawezi jilinganisha na bibi yake Wambo Ashley. Hakuna siku mamako atakuwa mdogo kwa bibi yako. Hakuna siku utachukua simu upigie mamako mtusi, utusi mamako mzazi. Iwezi happen kidogo hata siku moja. Mbona utusi mamako mzazi? Ifai kufanyika. Kitu inauma ni Kioko hata kama atusaidie ama asaidie mamake. Like ile heshima hakuna mtu ikuwe ni kwa kina mamangu, ikuwe ni kwetu, hakuna mtu mwenye anasikizana naye nyumbani. Date 24 alipanda hapa akaenda nyumbani akiwa peke yake. Kwenda nyumbani, alifika nyumbani date 24 saa 7. Akapiga hizo ni maoni za gari, mamake akampea funguo. Hata salamu hivi kusalimia mamake hakumsalimia. Alienda akalala, akaamka, kuamka akaenda kutafuta mama mwingine jirani akuja wapikie chapo. Kuwapikia chapo, mamangu alikuwa ameshakata kupika chapo juu ya nini? Kioko alishamdharau mara mingi. Yaani alishamdharau, alishamtusi. Mbona utusi hadi mama yako? Kwa nini utusi hadi mama yako? Nyinyi mnatusingi mama yenu? Hakuna wale mnatusingi mama yenu. So acha niseme ukweli. Yaani acha niseme hiyo kitu nitoke kabisa. Juu nishachoka. Mimi siombangi Kioko. Niko na miezi kama 4 siongei naye hata kidogo. Simuombangi hata 10 bob. Siteseki. Mimi nakaa nyumba yangu, nalipa nyumba yangu. Tracy anasoma. Hakuna mahali nimemwambia lipie Tracy shule. Tracy anasoma. Nyumba nalipa 14,000. Nalipa msana wangu 5,000. Nimemuitisha, sijamuomba. Akikuja Tracy kwangu kwa nyumba, nilikuwa kazi. Jua tuko tunaongea naye, alitumia Wambo kunipigia simu. Akachukua namba ya Steve, hiyo namba ya Brotherhood, akanipigia nayo. Juu alikuwa ashapotea. Wakaenda hadi kwangu kwa nyumba, wakabeba watoto wangu wote wawili bila kuniambia. Kupigia msana wangu wa kazi simu, akaniambia wameenda na watoto. Nikapigia Wambo. Akaniambia sijui watakaa na wao, watakaa na mtoto wangu mdogo for 3 days then nimkuje. Nikamwambia hapana, huyu mtoto hizi huko 3 days jua nini ananyonya, mimi ndaenda mtoto wangu. Mimi kesho yake nikatoka kazi nikaenda huko nikachukua mtoto wangu. Kioko hata salamu Mungu hivi hatukuongea naye. Sawa? Alipita direct. So huyu mtu amekuja kwako jana hajakupigia simu, amebeba mtoto wako, hajakwambia. Mimi sikuongea. Mimi nikabeba mtoto mdogo, mimi nikaenda naye. Wakakaa na Tracy. Kukaa na Tracy, Kioko alirudisha Tracy hapa juzi. Kumrudisha hapa juzi, hata pencil hivi ya 10 bob hivi wako mbaia. Wamefanya hizo content zote na Tracy. Kuuliza Wambo, mambo anaongea no, yani anaongea vibaya. Niko na hizo chat zote. Anaongea vibaya, anaongea vibaya. Mimi nikamwambia is okay. Haina shida. Is okay. Kitu inauma, mimi kitu inaniuma sana kwa hii story ni venye Kioko anadharau mamake. Na wacha mamake, hata huyu mwenye anamuita Kioko mwenyewe, huyu mwenye anaitwa Kioko which is ni baba yetu, aongeangi naye, ampigiangi simu hivi, amsalimie babangu kwa aje, ampigi. Hata huyo Kioko achukue simu apigie baba. Like Kioko ni baba yetu, apigie huyo Nicholas sasa simu. Like Kioko huyo Nicholas hawezi shika hiyo simu hata kidogo. Na ni babake amempigia. Mamake lazima ampigie na private number ndio iingie kwa Kioko, ashike hiyo simu. Hiyo ni mzuri.
Hiyo si mzuri. So juu sasa imeamua ifike hapo, acha ifike hapo. Mimi simuombi kitu. Simuombangi hata kitu hata siku moja, but heshima ingie. Heshima mama yake. Mbona usawadi na mamako? Mama yetu amefanya kazi ya city offer. Umakanga alikuwa anafanya umakanga. Anaamuka saa 10 asubuhi, anarudi kwa nyumba saa 6, sitawahi sahau. Kioko alikuwa anasoma kole, sikatai. Mamangu hivi anachukua pesa hivi, eh? Anachukua pesa hivi. Anafanya nini? Anapatia brother yangu mwenye alikufa. Anaenda kwa Kioko anampatia pesa. Afanye nini? Akule ama amlipie gas. Like anamlipia hadi gas kisha anamlipia. Mbona dharau mamake? Kwa nini dharau mamake? Mamake amehangaika na sisi. Kama baba yetu ako Mombasa, si aficha. Baba yetu ako Mombasa, ako huko na bibi mwingine. Sisi tumelelewa na mama yetu akiwa peke yake akihangaika. Akihangaika kabisa. Mbona kuja dharau mamako? Ufai dharau mamako hata siku moja. Kioko mwenyewe ndo amesomeshwa kwa hiyo nyumba. Yeye ndo amesomeshwa kwa hiyo nyumba. Huyu mpenye anashindanga kijingamba sijui brother yake sijui eti ameenda kwa kaburi yake sijui nini. Mimi nilitoa pesa yangu hivi venye anasema sijui nikaenda nikasema ndio kaburi. Hapo na kazi ya kwenda kurekodi hapa sisema sijui imerekodiwa sijui imesementiwa vibaya. Tuseme siku moja tufanye anniversary. Nasimamia kila kitu. Kioko yaani kupanda gari na kwenda anniversary. Hata kubai tu unga hivi ipikiwa wageni hajawahi buy. Ni mimi huwa na buy. Mimi huwa na buy. Nasimamia brother yangu anniversary. Mbona yani asahau na watu wao? Na sasa si mambo na watu wao. Mbona asahau na mamake? Asahau na mamake mahali tumetoka naye. Kwa nini asahau? Afai asahau hata kidogo. Hata kidogo afai asahau. Hivyo ndo naweza sema. Mamangu amefanya city hapa sitaisahau. Mamangu alikuwa anakuja hivi. Hata tumelala hatumuoni. Jua nini? Imagine mama ameamka saa 10. Si reza unanidandora. Ameamka saa 10 ameenda kazi umakanga. Kazi umakanga inaishanga saa ngapi? Anarudi kwa nyumba saa 6 usiku. Huyo mama analala dakika masaa mangapi? Like Kioko hata kama anadharau watu wengine ama nini, afai asahau na mama yake. Afai mama yake aishi kulia, mamangu ameishi kulia machozi hivi. Ananipigia simu analia machozi kulia hivi kama mtoto. Kioko na like hata mama yako achukue simu hivi ampigie simu Kioko, ampigie simu mambo, anamuuliza unasema nini wewe? Na ni mama yako unaambia hivyo. Hiyo ni kusema nini? Acha niseme ukweli, acha niseme kitu za leo. Juu mimi Kioko nimeishi kumuongelesha na mwambia bro, hivi venye wanafanya si vizuri. Eh? Watoto wake wakizaliwa huko kwa Marok, tulikuwa huko kwa nini? Tulikuwa huko. Anatusi mamake mbele ya mama ya Wambo, masista ya Wambo, anamuongelesha rude kama mtoto wake. Na huyu mwenye anaongelesha hivyo ni mama yako. Sio vizuri hata kidogo. Hata kidogo sio vizuri. Kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini ufanye hivyo? Hata sasa nisema ukweli. Si vizuri. Na sasa juu ameamua hivyo, asikuwe mbaya na itakuwa mbaya kabisa. Na niko na chat zao zote. Na ati kusema venye amelipanga Tracy school fees. Alipanga hata mmoja na kulipanga yote. Mtoto wangu amesoma. Sasa kwa naenda grade 4. Yeye amekuwa akilipa. Mimi nimekuwa nikilipa. Mimi nimekuwa nikilipa. Na hii story yote imetokana na Wambo na sitaficha. Wambo ile kitu ya kwanza ni ati Kioko venye alimit na Wambo anamwambia, alienda anamuonyesha ubaya ya mamake, ubaya ya sistake, ubaya ya familia yote anamuonyesha. Na yeye Wambo akafanya nini? Akadharau watu wakina Kioko wote. Na Kioko na yeye akafanya nini? Like ni kama unapenda mtu unakuwa mjinga, like unasawadi na watu wenu. Si kuwasahau kuwasaidia. Like yani hata mimi siwezi chukua simu hivi nipigie Kioko simu ashike.